Hali ya Mombasa hiyo.
Naona kule pia.
Tear gas.
Mm.
Barabara ya Mwembe pia tunaona kule ni tear gas kuruka. Gari zinarudi wrong side.
Hakuna njia.
Ndio, hatuji huko sisi. Hatuji huko. Hucha sisi pia hucha.
Sio binadamu.
Binadamu pia sisi. Itakuwa ni gavana nafikiri.
Gavana. Cameraman wani.
Ngoja nimuulize. Asalamu alaikum. Kuna presi? Kuna presi?
Aro baro.
Hakuna?
Aro Aro.
Okay. Ala karibu. Vipi hali? Alhamdulillah shukran. Okay, sawa sawa.
Nenda hivyo Abu Shuraim, Mungu kunoma.
Okay, najua.
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji, hiyo ndo hali halisi ya jiji letu la Mombasa. Naona harakati kidogo zimelemaa. Naona harakati kidogo zimelemaa kwa sababu ya kuna fujo fujo kidogo, hatusemi kidogo maanake kuna baadhi ya barabara hazipitiki kabisa, kama Marikiti. Marikiti ndio fujo limezidi huko, hata kufika sijui kama tutafika. Nafikiri magari yageuzwa na barabara hii ya kwenda upande wa Kikoani, huku Kikoani huko huku right,
Ah. Yeah,
haiendi Marikiti kwa sababu watatujaribu tufike huko Marikiti. Ndio vijana hao wanatuambia tusifike Marikiti. Tumetuambia tuwaulize.
ona kile kwa.
Vipi boss?
Bro, hamna njia marikiti ama huko.
Hakuna njia, kuna nini?
Kuishaanza fujo huko. Kama atakwenda na hivyo labda upite na Naivas vile.
Oh. Ah, watatuchungulie tu kidogo.
Inshallah.
Tumemhudumu. Anachukua kipochi.
Hayo ndio haya, shaanza kuanzia huko maana barabarani. Tuombe Mungu.
Tuende bismillah.
Bismillah.
Kiwa hawajui ni nani.
Twende fuata mimi tu
Ndugu zangu watazamaji, ni katika hali tu ya kutaka kuonesha situation vile ilivyo katika jiji la Mombasa kipindi hiki cha saa 9 na barabara hazipitiki hizi. Sisi tuhatarisha tu hayo maisha na maafisa ndo wale. Abu Shuraim, gari litakula mawe hilo. Yeye nataka vioo viende hasho yako. Maofisa ndio wale.
Wale pale.
Ha?
Afisa
Nani?
Mapolisi.
au peleka matia gasi.
Ndani huko ndo fujo. Sasa wao wana jaribu kuwafuata ndani. Mfumo.
Kuja kwa. Naona kule kuntifulia yote.
Chukua.
Upande wa Kibokoni huko ndani Baroda ndio tuwaombea Mungu inshallah mandugu zetu, maanake naona tear gas ndio zimepigwa hizo, na bila shaka zitaweza kuaffect majumba na wale humu ndani ya majumba. Kwa hivyo sisi letu sisi ni kuambia tu tuzidi kuomba Mungu. Tunaweza tukasema ni mambo madogo, lakini we
Angalau mingi huku ndani. Du, wapandaji wa manyumba.
Yule ashashikwa moyo.
Ya, du du.
Ah, akishikwa huyo. Ana salamu.
Wale
weka hapa twende tukaangalia huko mbele mbele,
leo watakuja vibaya.
lakini movement imesimama kiasi kwa leo. Generation Z watakuwa kwa wapi?
Nani? Sijui mheshimiwa gani.
Na mheshimiwa mimi natafuta wale watu wa habari, wale watu habari wafotoishi. Umenipata? Tushawapata huko. Sasa mimi nilikuwa nataka wale
Ndio ukiwa nao utakuwa safe kidogo.
nikiona wao ndo tutapata ripoti yote kamili. Mimi nitaka ripoti sasa peke yangu.
Twende.
Mwati. Umenipata? Sasa wale waheshimiwa ndo kuzungumza. Sasa naona tutaripoti na ile sikuibeba
Oh.
nini toje.
Mike.
Simu ile nyingi itwe iPhone.
iPhone. Ewe.
Na hii charge inaisha.
Ingita.
Nimefanya akili. Nitakwambia mama. Utakuwa kwenda moja kwa moja le. Shawakosa nini?
Alikuwa si hapa, kule nyuma wapita. Alikuwa kule nyuma, si hapa baba. Kitu kiliko na hapa.
Ona. Hapo tu.
Moshi maskini.
Hapo kuna majumba.
Sasa kuna kina mama huko ndani ya majumba na moshi ukiingia kidogo tu hapa moshi.
Taba.
Imeingia vizuri?
Haya, charge.
Hii charge. Basi tuwafuate hawa sasa tupate habari. Oh, kama imeingia itakuwa uzuri.
Unaona?
Unaona ile cameraman? Ni hali ya Mombasa hiyo.
Naona kule pia.
Tear gas.
Zungumza kule.
Barabara
Wewe.
ya Mwembe pia tunaona kule ni tear gas kuruka. Gari zinarudi wrong side.
Hakuna njia.
Ndio, hatuji huko sisi. Hatuji huko. Hucha sisi pia hucha.
Sio binadamu.
Binadamu pia sisi. Itakuwa ni gavana nafikiri.
Governor. Cameraman wao.
Ngoja nimuulize. Asalamu alaikum.
Wewe kusema
Kuna presi? Kuna presi?
Baro baro.
Hakuna?
Baro baro.
Okay.
bado.
Ala karibu. Vipi hali? Alhamdulillah shukran. Okay, sawa sawa.
Ndio.
Nenda hivi Abu Shuraim, Mungu kunoma.
Okay, najua.
Sawa.